Najua wale ambao wanahusika kinyume na wale ambao hawafurahii ni watu wa mlima. Maana ukiangalia watu wa mlima muda mwingi, hata hao ndio walikuwa wanaambia Mheshimiwa Rais Ruto, mbona jaribu kuteremsha hiyo heshima. Na sisi tukafurahia tukasema kweli kama Ruto anaweza fanyia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga heshima kama hiyo, basi yeye ni mtu wa kuaminika. Maana Raila Amolo Odinga, Ruto ni mtoto wake wa kisiasa, na wewe hauwezi acha babako uchi, utamwacha uchi achekwe na maadui. Ndiposa Ruto akaona Raila Amolo Odinga ni babake wa kisiasa, ndiposa akaamua achukue hilo jukumu kufunika babake uchi, akamfanyia heshima kama hiyo yenye hatujawahi ona katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ile kitu yenye iko, mimi nasema hivi, tuache mambo na propaganda. Mheshimiwa Rais Ruto saa hii ndio hiyo amekuja ametoa nyota ile ambaye kila kijana anapatiwa shilingi 50,000 aweze kufanya biashara na kujiendelesha kimaisha. Maana ukiangalia vijana wameharibika hapa nje, wameharibika kwa mihadarati, wameharibika kwa madawa ya kulevya, wameharibika kwa mambo mengi. Sasa Mheshimiwa Rais Ruto akakuja akatoa hii pesa ili vijana waanzishe biashara. Si ati anahonga vijana, kwa sababu hata tukienda nchi kama za Cuba, wakati mtoto alikuwa anazaliwa akiwa bado mchanga, alikuwanga akona akaunti yake. Si ati Ruto kwa sababu ametoa pesa ya kusaidia anataka kuharibu watoto. Hakuna kitu kama hiyo. Ruto ako na roho ya utu. Ruto ni mzazi, ni baba ya Shalin, ni baba ya watoto, ni baba ya wajukuu, pia ni babu ya wajukuu.
Kumwambia tata kama unanishika anishike.
So kwa hivyo akifanya hivyo anafanya ili at least hata huu Mkenya wa kawaida aweze
Utaongea. Utaongea.
Hiyo naongea, when record naongea.
kujivunia yuko mahali. Kwa hivyo mimi na support hiyo mpango ya hiyo ya nyota hiyo wa vijana tu. Hata mimi nataka hiyo 50,000. Nataka kuweka biashara na itanisaidia.
Varamurerera.
Kwa hivyo mimi nasema hivi,
29 akona 29
Varamurerera
Wakenya tuache kupindua kila kitu tunaifanya ni siasa.
29 years and above, 29 years and above.
Tuache kupindua kila kitu. Mheshimiwa Rais Ruto kama amefanya jambo mzuri, mumsifu tu kwa hilo jambo. Lakini si amefanya hivi, wengine wameshaenda kwa mitandao kuanza kubadilisha. Sio vizuri. Hata Mungu aliye juu mbinguni afurahii. Afurahii. Na ndio kwa maana mimi nasema tumeona kina Rais Uhuru Kenyatta wamekuwa mamlakani, wametoka. Je, washaikuja na mipango kama hizi? Hiyo vitu tuambiane ukweli. Kama kitu ni kizuri ni kizuri, kama kitu ni kibaya ni kibaya. Mimi mahali naweza sema, naweza kashifu Mheshimiwa Rais Ruto ni mahali penye watu unapata walimu wako kwa barabara.
Hapo. Ndio.
Mimi kama ndani ya serikali, hili jambo halinifurahishi Mheshimiwa Rais.
Lima eh. Piga kabisa.
Mheshimiwa Rais, inatakikana ukuje uongee na madaktari, ukuje uongee, ongea mpaka na walimu, hata hawa ama nini ma lecturers.
Yes. Kamata shingo.
Tunataka hivi juu hatutaki serikali hii ianze kukashifiwa kila mara kila wakati. Tunataka hata wewe kama Mheshimiwa Rais Ruto, najua huwezi furahia uone watoto wako kwa mlango hawaendi shule.
Tusi ye.
Hauwezi furahia uone madaktari hati wako wanaandamana kwa barabara na wagonjwa wanakufa. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, sisi tunakujua wewe ni mchapakazi, lakini wale wamekuzingira Mheshimiwa Rais ndio wanataka kuangusha serikali yako, ndio wanataka kuangusha serikali yako. Itabidi ufanye msasa, uanze kuangalia kama ni reshuffle. Tunataka wale watu ambayo wako na huruma na Wakenya. Kwa hivyo sisi hatusemi hatusijui nini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii Kenya mahali tumefika, hii Kenya mahali tumefika. Sasa hii nataka niteremke Tanzania. Tumeona Tanzania kumekuwa na maandamano huko.
Kuna passport.
Na mimi wacha niwaulize, mimi wa Kenya, Raila Amolo Odinga akiwa bado hajakufa alisema msemo wa Kenya huwa wanasahau kama ngiri. Wakati Uhuru Kenyatta alipoibia Raila Amolo ushindi wake, Raila Amolo Odinga Akakuja wakati waliitisha warudi kwa debe, Raila Amolo Odinga alikataa. Uhuru Kenyatta yeye alienda kwa debe peke yake na akatangazwa mshindi. Mbona mnasahau mapema? Hata kama Suluhu Hassan kama ameenda na tangazo mshindi, history repeat himself. Ilifanyika hapa Kenya kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, alienda kwa debe peke yake na akatangazwa mshindi.
Position kama nilikuwa ningeenda.
Maana Raila Amolo Odinga alikataa kwenda hiyo nini.
Malizia mkoa.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hizi vitu ambaye Suluhu Hassan anafanya kule Tanzania, ya Watanzania wache ibakie Watanzania, lakini huyu mama naye apatiwe heshima yake, apatiwe heshima yake. Hata ukiona currency ya Tanzania saa hii imepanda, imepanda saa hii, haiko vile alipata. So kwa hivyo tuache mambo maandamano, mara mambo na vita, mara kuharibu nchi. Mkiharibu nchi yenu wa Tanzania, mimi nimeona hata bwana mkubwa wa majeshi Uganda amesema nini? Msijaribu mkapeleka hiyo upuzi kule Uganda. Huko Uganda hawatanunua hiyo upuzi yetu. So kwa hivyo Wakenya tujichunge sana. Thank you.